Masomo ni zaidi ya watahiniwa milioni 1.3 wa gredi ya sita katika vituo zaidi ya 32,000 kote nchini walianza mtihani wao wa KPSEA hii leo. Mtihani huu umeweza kuzua sifa kutoka kwa washikadau tofauti tofauti katika sekta ya elimu, wakisifia mbinu hii ya kutahini chini chini ya mtaala wa CBC ukilinganishwa na ule wa zamani. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua anatuelezea jinsi mtihani huo ulivyofanyika siku ya kwanza kote nchini.
Na katika kaunti ya Nandi, washikadau wakitoa wito kwa baraza la kusimamia mitihani nchini KNEC kulegeza msimamo wao wa kutaka kila kituo kiwe na watahiniwa zaidi ya 30 ili kuruhusiwa kufanya mitihani hiyo ya kitaifa.
Tunataka tuombe KNEC. Wale wanafunzi ambao wanafanya mtihani ya center tunaomba iwe 15.
Tumetrain wale officers wana manage hizo containers.
Katika kaunti ya Kericho, mitihani hiyo ilisifiwa na wakuu wa shule wakisema kuwa mbinu hii ya kutahini chini ya mtaala wa CBC imesaidia kutathmini uwezo wa kila mwanafunzi ipasavyo.
Compared with the preparation, the KCPE was majorly drilling because you are teaching the learners on how to get the answer. But this one is different because we are teaching the learners to look for themselves.
Siku ya kwanza ikikamilika, watahiniwa wamefanya mitihani ya hisabati na Kiingereza, na tofauti na mtihani wa KCPE chini ya mfumo wa 844, watahiniwa hawa wanatarajiwa kupokea ripoti ya matokeo na wala sio cheti kutoka kwa mitihani hii itakayokamilika Novemba mosi. Macharia Mbugua, NTV.